Amen.
Ilosunot Kiptayat.
Amen.
Neno moja nataka kusema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 27 na mstari wa 14. Biblia inasema, umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, nam umgoje Bwana. Hii dunia ambayo tunaishi, kila mtu ana maneno. Tinye ng'al biik tugul. Kila mtu ako na maneno. Hata iko maneno mengine ambaye hauwezi ambia mtu mwingine, ni yako mwenyewe. Je, tutangojea nani hii dunia? Ukingojea wanadamu, wanaweza kukudanganya. Hata ukingojea wanasiasa, wanaweza kukuacha. Daudi anaandika, Daudi alikuwa na maneno mengi, kijana yake alimkataa, akataka kuchukua ufalme, anaitwa Absalom. Alipitia changamoto mingi, lakini akajua siri ni kuangalia juu. Ukiangalia juu, unamngojea Bwana. Kwa nini katika Zaburi hiyo ya 27 na mstari wa 14 anasema umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde? Kwa nini tunamngojea Bwana? Ni kwa sababu yeye ni jibu ya kila jambo. Tinye Jehova walut eng kiy age tugul. Maneno yote ambayo inakusumbua, unatafuta jibu kwa Bwana. Yeye ni jibu ya kila jambo. Ukiwa na shida ya kiroho, anakusamehe. Ukiwa na shida ya kimwili, anakuponya. Ukiwa na matatizo na mambo yote, hakuna neno lisilowezekana kwake. Umgoje Bwana. Yeye ni jibu. Jambo la pili, umgoje Bwana kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Mwanzo wa mambo mazuri, mwisho wa mambo mabaya. Kitu cha tatu, umgoje Bwana kwa sababu yeye ni yote ndani ya yote. Eng Jehova tunapata kalyet, tunapata amani, tunapata furaha, tunapata wokovu, tunapata uponyaji, tunapata ufanisi. Hata tukienda kupanda, tukingojea Bwana, sisi tunafanikiwa. Jambo la pili, Biblia inasema uwe hodari. Kama wewe ni mhubiri, uwe hodari. Kama ni mkulima, uwe hodari. Hata ukiwa mzazi, unakuwa hodari kwa kulea watoto. Uwe hodari. Kwa sababu ya nini sisi kuwa hodari? Ni kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa kushinda changamoto zote. Yeye ni mkubwa kushinda mambo yote ambayo tunapitia. Anasema tuwe hodari. Jambo la mwisho, tupige moyo konde, tujitie moyo. Kama mwaka jana tulifaulu, hata mwaka huu tutafaulu, kwa sababu tuko na Bwana. Mungu wa amani awabariki. Na asanteni kwa kufika nyumbani na kunikaribisha.